Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa mjadala wa kumbandua Rigathi Gachagua ukiendelea, baadhi ya Wakenya wameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na nani ambaye anafaa kuweza kuchukua na nafasi ya Rigathi Gachagua. Na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia na utafiti ambao umeweza kufanya na mashirika mbalimbali hapa nchini Kenya, imebainika wazi kwamba sasa yule ambaye ni Profesa Kithure Kindiki anapewa kipaumbele kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua kama naibu wa rais hapa nchini Kenya, ambapo Kithure Kindiki ameweza kupewa asilimia 37 ya kuweza kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Ikumbuke kwamba Kithure Kindiki alikuwa mojawapo ya viongozi ambao walipendekezwa kuweza kuchukua ama kuwa manaibu wa rais hapa nchini Kenya, na ambapo Ruto badala ya kuweza kumteua Kithure Kindiki aliweza kumteua Rigathi Gachagua, na sasa mambo yameonekana kuwa mabaya zaidi. Mwingine ambaye anapendekezwa kwamba huenda akawa naibu wa rais hapa nchini Kenya ni mkuu wa mawaziri hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye vilevile anapendekezwa kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua, ambapo wengi wanasema kwamba Musalia Mudavadi amekuwa akihudumu kwa miaka mingi na kuna tajriba ya juu sana, na kwa hivyo anafaa kuweza kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Mwingine ambaye anapendekezwa kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa Kiharu ambaye anapendekezwa kwamba huenda akaweza kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro amepewa asilimia 5 sawa na yule ambaye ni mheshimiwa, namzungumzia Musalia Mudavadi. Viongozi wengine ambao wanapendekezwa kuweza kuchukua nafasi ama kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni yule ambaye ni gavana wa Kirinyaga, namzungumzia Anne Waiguru ambaye vilevile anapendekezwa kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua endapo Rigathi Gachagua ataweza kuondolewa mara moja. Vilevile gavana wa Homa Bay, namzungumzia Gladys Wanga, pia amependekezwa kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba kati ya viongozi hao wote nani ambaye anafaa kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua endapo Rigathi Gachagua ataweza kuondolewa?